Usajili katika klabu ya Yanga ni usipime, yaani mambo ni moto. Matajiri wa Yanga wameamua kuingilia kati katika kuhakikisha kikosi hicho kinarejesha heshima yake kwa vyovyote vile kwa kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao ili kushiriki katika michuano ya kimataifa. Yanga ambayo imemaliza ligi hiyo katika nafasi ya pili ikijikusanyia pointi zake 86, kwa sasa imeanza mipango ya kujiandaa kukisuka kikosi ili kufanya vizuri katika msimu ujao 2019 2020. Sasa iko hivi, ripoti ya kocha mkuu wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, ambayo tayari imetua kwa uongozi, imehitaji wachezaji 9 wa kimataifa pamoja na 8 wa nyumbani kwa lengo la kuboresha kikosi chao, ambapo mpaka sasa kimekamilisha usajili wa nyota 6 wa kigeni. Mastaa wa kigeni waliokamilisha usajili wao mpaka sasa ni Eric Rutanga wa Rayon Sports ya Rwanda, lakini pia mwingine ni Lamine Moro kutoka klabu ya Buildcon Zambia, lakini mwingine ni Isa Bigirimana wa APR, mwingine ni kipa Faruk Shikalo wa Bandari ya Kenya na Maybin Kalengo wa Zesco ya Zambia. Kwa upande wa wachezaji wa nyumbani tayari imemalizana na beki Ali Mton maarufu kama Sonso kutoka Lipuli FC ambaye alitarajiwa kutambulishwa baada ya fainali za kombe la shirikisho dhidi ya Azam iliyochezwa jana na Abdulaziz Makame wa timu ya mafunzo Zanzibar. Mabosi hao walishamalizana na kiungo wao Papi Shishimbi ambaye tayari ameongeza mkataba, lakini hali ni tofauti kwa kipa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Klaus Kindoki kutokana na dau analolitaka kukataliwa, hivyo kutakiwa kutoa maamuzi kama ataridhia kiasi cha fedha kitakachoamuliwa na uongozi wake. Ukiachilia mbali wachezaji hao, kamati ya usajili ipo kwenye mipango na baadhi ya wachezaji wa hapa nyumbani akiwemo Abdalla Mfuko maarufu kama Ndanda, kiungo Balama Mapinduzi, Miraji Athumani, Salim Aye, wote hao ni wa Mwadui, Ayobu Lyanga na Jamal Mnyate wanaotoka Coastal Union ambao bado wapo kwenye mvutano kuhusu dau linalotakiwa na uongozi. Kwa mujibu wa uongozi wa Coastal Union kupitia kwa mwenyekiti wake Steven Mguto, Lyanga pamoja na Mnyate wanatakiwa na timu hiyo, lakini wanahitaji walipo kiasi cha shilingi milioni 50 ambazo uongozi wa Yanga haujaridhia kabisa, badala yake wakitaka watoe shilingi milioni 20 tu. Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga umewawashia taa nyekundu mabeki wao Vincent Dante, Abdalla Shaibu maarufu kama Ninja, Calvin Yondani pamoja na Saidi Makapu. Yondani ametakiwa kuridhia dau alilowekewa mezani ambalo linadaiwa beki huyo ameligomea kabisa, hivyo huenda uongozi ukampa mkono wa kwaheri, ambapo nafasi yake itazibwa na Ali Sonso ambaye tayari amesajiliwa. Kwa mujibu wa Zahera ambaye kwa sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya DRC kuelekea kombe la Afrika litakalofanyika nchini Misri, alisisitiza anahitaji kufanya usajili wa umakini ili kupata kikosi bora na kurejesha thamani yake. Naye makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesisitiza wapo makini na usajili msimu huu, kwani wanahitaji kupata kikosi kitakacholeta tija na ushindani zaidi msimu ujao kutokana na mipango waliojiwekea. Haya bwana, mambo ni moto, mambo ni fire ndani ya klabu ya Yanga. This time hawataki utani kabisa. Kombe lazima libebwe kwa namna yoyote ile. Sijui atafanikiwa kwa juhudi zote hizo wanazozifanya. Au wewe shabiki yangu, wewe mtazamaji wa Swahili Media ambaye pia ni mdau wa soka, mfuatiliaji wa soka na shabiki wa Yanga, unaweza ukatuambia unahisi Yanga watafanikiwa kweli kwa juhudi zote hizi za usajili wanazozifanya? Unahisi kwamba litabaki kwao this time na Simba wataishia kuliona tu, au hizi ni mbwembwe tu wanaita mbio za sakafuni na siku zote huishiaga ukingoni? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment hizo sehemu yako, lakini nikuombe usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris, asante sana kwa time yako. Kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, unangoja nini? Fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengine mazuri. Asante bwana, tukutane tena katika video nyingine.